Mbio za magari humu nchini Eric Bengi amesema madereva humu nchini ambao watashiriki mbio za dunia za WRC mwezi ujao watapata fursa ya kipekee katika taaluma zao. Mbio hizo za dunia zitarejea humu nchini baada ya kipindi cha miaka 19. Bengi amesisitiza kuwa wanasubiri kwa hamu na gamu mbio za dunia za WRC.
There's a lot of exchange that we need to learn even from these people. How do they drive, how they prepare their teams, how their teams are organized, and so on and so forth. So for that, to me, it's a big plus.
Bengi anakumbuka vyema mbio za mwisho za mwaka 2002 ambapo alijitokeza kuwashangilia madereva hao.
I've really looked forward to this, and it's a dream come true. I remember the last safari, it was in Kajiado. We went to watch it when the Peugeot 206 was competing then. It was quite exciting, and if today we are the people doing the same thing, it's a great thing.
Aidha, dereva huyo amekiri kuwa magari ya WRC ni ya kiwango cha juu, lakini itakuwa fursa mwafaka ya kukabiliana nao.
The drivers here, yes, we are driving older cars because the newer cars or the compliant cars come at a cost. And some of those new cars, they are quite expensive. It is not your ordinary me and you who will afford that.
Carl Flash Tundo na kaka wawili Onka na Tajvir Rai wataendesha magari aina ya VW Polo R5 ambayo ni ya kiwango cha chini. Bengi ataendesha gari aina ya Mitsubishi Lancer Evo X akisaidiwa na Peter Mutuma. Hata hivyo, timu zote tatu za WRC, Toyota Gazoo, Hyundai Motorsport, M-Sport Ford hazijawahi kushiriki mashindano yote barani Afrika, hivyo basi huenda ikawa kinyang'anyiro cha karibu kwa madereva wote. Mtazamaji, kumbuka runinga.